Wanafunzi watatu wa shule ya wavulana ya Ober katika kaunti ya Homa Bay pamoja na kondakta mmoja leo hii alfajiri wamepoteza maisha yao katika ajali iliyotokea kwenye barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kisii baada ya matatu yao kukosa mwelekeo na kugonga lori. Mwanahabari wetu Judith Cherono Omondi na maelezo zaidi.
Wanafunzi hao waliaga dunia walipokuwa wakielekea nyumbani baada ya kufunga shule. Katika hospitali ya St. Joseph's Nyabondo, jamaa na marafiki walifika baada ya kupata taarifa hizo za kuhuzunisha. Kando na walioaga, wapo manusura hospitalini.
Can do. So far we've received 19 casualties who are actually stable. Most of them had head injuries and abdominal injuries. So we've done CT scans and X-rays and also abdominal ultrasounds.
Manusura wengine walipata matibabu na kuruhusiwa kuondoka hospitalini.
One who is a bit in critical condition, we took him to theater, and now we are going to refer this boy to JOTRH. And actually what we've done, the boy is stable as we speak. Just need the neurosurgical review.
Na mengi la kusema ni kuwaombea familia tu wenye wamepata shida, Mwenyezi Mungu awape subra na wakuwe na subra, manake yote ni maandiko ya Mwenyezi Mungu, ila ni machungu sana.
Akithibitisha tukio hilo kwa njia ya simu, kamanda wa masuala ya barabarani katika kaunti ya Kisumu ameiambia NTV kuwa jumla ya wanafunzi 22 waliabiri gari hilo nje ya lango la shule yao. Maiti za waenda zao zimehifadhiwa katika chumba cha maiti hospitalini humo, huku mabaki ya matatu ikipelekwa katika kituo cha polisi cha Pap Onditi. Judith Cherono Omondi, NTV, katika hospitali ya St. Joseph's Nyabondo.